Niongelee uchaguzi. Kwa hiyo utafuatilia kama utafuatilia baadaye kwenye vyombo. Nataka niongelee uchaguzi kama nabii. Uchaguzi ni mwezi wa 10, si ndio eh? Au wao haupogo kwenye hiyo mambo. Wangapi wanapigaga kura? Ah, basi ni mdau. Kwa hiyo nikizungumza sawa. Nataka niongelee uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Na ninachoona mimi kwenye uchaguzi, uchaguzi utaenda vizuri sana. Uchaguzi utaenda. Hebu mpe Bwana Yesu makofi kwa sababu uchaguzi utaenda vizuri sana. Uchaguzi utaenda vizuri sana. Nimekuwa nikifuatilia kwenye mitandao, nimekuwa nikifuatilia kwenye mitandao watumishi wengi sana, wachungaji, manabii, mitume, mashehe wanatabiri. Nafikiri hata na waganga pia wanatabiri kuhusiana na uchaguzi. Na wanachoonelea wao, wanaona ya kwamba uchaguzi utakuwa kuna mambo mengi mabaya yatafanyika katika nchi yetu. Wanasema wengine ya kwamba inaweza ikatokea vita, wanasema wengine ya kwamba kuna msiba, wengine wanadiriki wanasema kuna kufiwa na labda kwa hawa viongozi ambao wanagombea urais, hususan kwa wale ambao wanatazamwa kama washindi wa uchaguzi. Kwa hiyo nasikia maneno ni mengi sana na naona inataka kuchemsha moyo wa nchi. Bwana akaniambia niongee leo ili watu wa kawaida au wadau pia wa uchaguzi ambao ni sisi wenyewe wananchi, lakini pia watumishi hao ambao wanatabiri pia na kuwaonyesha watu kwamba kuna ubaya utatokea au kuna mauti au mtu hatafika uchaguzi, sijui hata kama huo uchaguzi utafika kwa sababu wanaongea vitu vingi sana. Uchaguzi utafika vizuri sana, utafanyika vizuri sana.
Amen.
Na nchi itapata rais kwa namna ambavyo umekuwa ikipata rais, nchi itaenda vizuri. Hakuna shida yeyote itakayotokea kwa mwezi wa 10 wa uchaguzi. Hakuna shida yeyote. Hakuna shida yeyote kabisa. Tena niwaambie ule ukweli, kati ya rais ambaye atashinda kura kwa asilimia ambaye atakuwa amevunja rekodi kwa marais wote ambao wamewahi kuchaguliwa ni Samia Suluhu Hassan. Tusiambiane uongo, maana tunaweza tukaambiana uongo sijui kwa sababu una moyo wa ule pressure ya nini nani. Hakuna. Hakuna. Sasa hii ni kuondolea hasira. Samia atashinda, na kati ya marais ambao wamewahi kushinda kwa kishindo sana kwa asilimia zile, subiria matangazo ya tume ile itakapotoa mshindi wa rais. Hayupo rais ambaye amewahi kupata kura atakazopata Samia. Hayupo. Mimi sio mwana CCM, mimi sio mwana chama yeyote, mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini nataka hii iende baadaye watu waweze kuona, waache maneno mengi kwa sababu mnatuletea pressure za bure. Rais anapatikana mwezi wa 10 na nchi itaendelea vizuri tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ondoa stress, hakuna shida yoyote. Habari ya kupigana sijui kuna ugomvi, kuna sijui nini, hamna. Habari ya kwamba tarajia kuna msiba, hakuna msiba.
Amen.
Nasema hakuna msiba. Amen. Hakuna msiba. Amen. Hakuna msiba. Hakuna msiba. Hakuna msiba. Nataka nikwambie wewe nabii unayesema kuna msiba, hakuna msiba. Hakuna msiba.
Hakuna.
Wagombea wote watafanya kampeni na kura zitapigwa na atatangazwa mshindi wa urais, na mimi namuona. Hakuna msiba. Hakuna msiba.
Amen.
Hakuna msiba.
Amen.
Nabii sikia hakuna msiba. Mtume sikia hakuna msiba.
Amen.
Shehe unayesema kuna Msiba, hakuna nini?
Hakuna msiba.
Hakuna msiba. Na rais tutampata mwaka huu kama kawaida, tena tutampata kwa kura za kishindo sana. Mpe jirani yako tano, mwambie ndio namna hiyo, mwambie namna hiyo.
Amina.
Tanzania na kama chama changu mimi sikuja habari ya vyama. Mbarikiwe sana. Nitaka niweke hivyo, alafu itaenda sawa sawa. Mungu akubariki.